Kutoa shukrani, pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa shule kwa maana ya bodi ya shule pamoja na wazazi kwa kweli kwa kunipa nafasi ya upendeleo ya kunialika niwe mgeni rasmi kwenye mahafali haya ya kidato cha nne ya mwaka 2024. Najua mngeweza kualika viongozi wengi, lakini mkakaa mkasema mnipendelee nami nijumuike nanyi kwenye jukumu hili. Nawashukuru sana, nasema asanteni sana. Lakini la pili, wakati nasoma risala ambayo nimeambiwa watoto wanaohitimu leo ni 134, lakini nikapata pia na taarifa ya maendeleo ya shule, na taarifa yetu kwa kweli kwa haraka haraka inatia moyo, kwa sababu mwaka 2021 tulikuwa na division 1 6, division 2 9, division 3 21 na 0 20 4 103 na 0 25. Lakini mwaka 2022 tulikuwa na division 1 17, maana tumeongezea kutoka kwenye 6 mpaka 17, division 2 16, division 3 39, division 4 77 na division 0 zilikuwa 5. Lakini kwa mwaka jana, mwaka 2023 tulikuwa na division 1 8, kwa hiyo zilipungua kidogo kutoka 17 mpaka kufika 8. Division 2 21 ziliongezeka kutoka 16 mpaka 21. Division 3 zilishuka kutoka 39 mpaka 17. Division 4 ziliongezeka, maana zilikuwa 77 zikaongezeka mpaka 96, lakini na division 0 pia ziliongezeka kutoka 05 mpaka 9. Kwa unaona kabisa mwaka jana kidogo palikuwa pana changamoto. Ni imani yangu kwamba mwaka huu jitihada zaidi zimefanyika kutokana na taarifa tulizosoma. Wazazi mmetoa ushirikiano wa kutosha, walimu wamejituma zaidi, wanafunzi wana morali mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mwaka huu tutakwenda kabisa kuondoa division 0, lakini tutakwenda kuongeza pia na madaraja mengine, madaraja la kwanza, la pili, la tatu pamoja na la nne. Naomba mjipigie makofi wanafunzi, kwa sababu naamini mmejiandaa vizuri. Lakini pamoja na hayo, kama jimbo, kwa sababu elimu ni kipaumbele chetu, tarehe 5 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya walimu duniani. Tuliona walimu wetu kwa ujumla wake wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa sana ya kuleta taaluma kwa jiji letu pamoja na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tukasema inawezekana siku za nyuma walikuwa wanafanya vizuri, lakini walikuwa hawapati motisha yoyote. Tukasema mwaka huu kupitia siku ya walimu duniani tuandae motisha maalum kwa ajili ya walimu wetu. Tukasema kumpa fedha kila mwalimu hatusingeweza, na hata tungempa fedha, fedha huwa haitoshi. Tukasema tuwatafutie kitu kidogo cha thamani kwa walimu wote wa jimbo la Arusha mjini, ambao tulipata taarifa tulikuwa tuna walimu 4954. Tukaona kupitia kampeni ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya masuala ya nishati safi ya kupikia tuweze kutoa zawadi ya motisha kwa walimu wote wa serikali na wa private kwa shule zote za msingi na sekondari. Tuliwapatia zawadi ya majiko madogo ya gesi, sio kwa sababu hawana uwezo wa kununua majiko, ni sehemu ya kutambua na kukubali kazi kubwa wanayofanya kwa kujitolea katika kushinda na watoto wetu, kuwaelimisha watoto wetu ili tuweze kuwa na taifa bora siku zijazo. Hongereni sana walimu kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya kwenye jiji letu. Lakini pia tuliambiwa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya ufanyishaji wa mitihani, kiasi ambacho wazazi wamekuwa wanachangishwa fedha nyingi ili tuweze kufanya mitihani katika shule zetu zote za msingi na sekondari. Nilifanya kikao na wakuu wa shule katika shule ya Arusha Girls. Moja ya changamoto walioniambia ni changamoto hiyo, na mimi nikawaahidi nitatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunatafuta mashine za kisasa kwa ajili ya kuweza kudurufu mitihani ili tupunguze changamoto hiyo ya michango kwa wazazi mbalimbali kwenye jiji letu. Baadaye wakaniambia wanaomba mashine 4 kwa ajili ya kazi hiyo, na mimi nikasema badala ya kuwapatia mashine 4, siku ya walimu duniani tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 niliwapatia mashine 4, mbili walizoomba kwa maana moja ya msingi, moja ya sekondari na mbili za akiba, Ili kitokea moja wapo mpata changamoto ziweze kusaidia. Na mashine hizo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 50 na nimeshazikabidhi tayari kwa ajili ya kuweza kuanza masuala ya mitihani na masuala mengine. Lakini tumie fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mkurugenzi wa jiji la Arusha, kupitia madiwani wetu wa jiji la Arusha, ameweza kutoa maelekezo na zitapatikana karatasi zote kwa ajili ya kufanyia mitihani wanafunzi hawa, mtihani wa muhula kwa maana ya mwezi wa sita na ule mtihani wa mwisho mwa mwaka. Na hapa atakuwa na mwanafunzi yote atakayechangishwa fedha kwa ajili ya makaratasi kwa ajili ya mitihani hiyo ya muhula na mitihani ya kumaliza mwaka. Tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuungana nasi na kuondoa changamoto hiyo kwa wanafunzi. Lakini bado pia Daktari Samia Suluhu Hassan tulimfikishia kilio, tukamwambia kwamba tumekuwa na changamoto, wanafunzi wengi wakimaliza kidato cha nne wanapangiwa shule za mbali. Inawezekana huko wanakopangiwa, kwa sababu bado elimu ni bure kwa kidato cha tano cha sita, lakini bado wazazi wanakuwa na mzigo mkubwa sana. Wanatakiwa kumlipia mtoto nauli ya kwenda na kurudi, wanatakiwa mnunulie vifaa mbalimbali vya kutumia kule mashuleni, gharama zake kujumlisha utakuwa ni mzigo mkubwa sana. Pale kwenye ofisi ya mbunge tumepokea wanafunzi wengi sana kupitia wazazi wao ambao wamepangiwa shule mbalimbali mikoani, wanashindwa kwenda kwa sababu ya gharama kubwa za kuwapeleka watoto kwenye maeneo haya. Ndio maana ikakubalika sasa tuanzishe jitihada mbalimbali za kuongeza vidato vya tano na vya sita katika jiji letu la Arusha. Na mpango wetu sisi ni kusema tunajenga shule za kidato cha tano na cha sita kwa tarafa zote. Tarafa yetu iliyopo hii ya Elerai, tarafa ya Suye na tarafa nyingine ya pale mjini kati, ili kuhakikisha kwamba kila tarafa inakuwa na kidato cha tano na cha sita, ili watoto wetu wakifaulu, kwa wale wazazi ambao hawana uwezo wa kupeleka watoto wao mbali, basi tuweze kuwapatia shule katika eneo hili. Na kwa kuanzia shule yetu ya sekondari ya Kinana kwenye kata ya Muriet imependelewa, sasa itakuwa ndio shule itakayoanza katika mpango huu kwa sababu tunajenga elimu ya kidato cha tano na cha sita. Na katika mpango huo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mwaka huu wa fedha, kupitia hoja ambazo zilijengwa na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, diwani wetu wa kata, ameweza kutoa shilingi milioni 513 kwa ajili ya shule yetu hii ya Kinana Sekondari. Na milioni 513 tutatumia milioni 150 kwa ajili ya madarasa 8 mliotuambia ambayo yana uchakavu. Badala ya kukarabati tutajenga kwanza madarasa mapya 6, alafu na mwaka wa fedha unaokuja tutamalizia nayo madarasa mawili yaliyobaki. Lakini pia ametoa kiasi cha shilingi milioni 348 kwa ajili ya kuanzisha mchakato wa ujenzi wa shule mpya kabisa ya kidato cha tano na cha sita. Na fedha hizo zimekuja na maelekezo kabisa. Tutajenga mabweni mawili ambayo yatatumia kiasi cha shilingi milioni 240. Tutajenga vyumba vinne vya madarasa vipya, ukiacha hivyo vinne ambavyo nimezungumza ambavyo vitatumia kiasi cha shilingi milioni 100. Lakini tutajenga pia na matundu ya vyoo yatakayotumia kiasi cha shilingi milioni 18. Lakini pia kwa ujumla sasa ndio itakuja hiyo milioni 348 ukijumlisha na milioni 150 nyingine ambazo zitajenga madarasa mengine mapya itakuwa ni milioni 513. Pige makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuijali kata yetu ya Muriet, kwa kuijali shule ya sekondari Kinana, lakini pia na kwa kuwajali Watanzania. Lakini pamoja na hayo tuna mpango pia wa kujenga shule nyingine ya msingi mpya, tunaita shule ya msingi kule Muriet Mashariki. Ni shule ambayo kazi kubwa imefanyika, mwenyekiti wa mtaa alipigia debe sana, diwani ameipigia debe sana, chama kinachotawala kimepigia debe sana, na tayari serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kununua eneo ili tuweze kuanza kujenga shule ya msingi kule Muriet Mashariki. Na tutajenga shule ya msingi ya ghorofa, na tutataka iwe shule ambayo imepangiliwa vizuri, kuwe na maeneo ya michezo, kuwe na maeneo ya madarasa ya kusomea wanafunzi, kuwe na maeneo ya shule za walimu, ili iwe ni shule ya mfano kwenye kata yetu ya Muriet. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakati nilipokuwa hapa, mwenyekiti wa mtaa ameniletea kinoti, mtaa Elwani, anasema pia alishamnong'oneza diwani kwamba hata pia kwenye mtaa wetu huu tunahitaji kuwa na shule mpya ya msingi. Nadhani kazi ya kwanza ya kufanya, mkae kwenye ward C chini ya mwenyekiti wa mheshimiwa diwani, Mtafute eneo, mwisho wa siku tuanze kupigania namna ya kupata fedha ili kama kufanya kule mashariki tuweze pia kufanya na hapa Elewani, ili watoto wetu wasipate adha ya kwenda mbali zaidi kusoma shule za msingi, wasome katika shule yetu ya hapa hapa. Na mheshimiwa diwani amesema vizuri, na mheshimiwa pia diwani wa mstaafu pia naye amesema vizuri, wenzetu walianza kufanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kujenga shule yetu ya sekondari ya Kinana. Tumekuta walipoishia na sisi tukaendeleza. Lakini ukiacha shule ya Kinana peke yake, bado tumeongeza na shule nyingine za sekondari, tena shule za ghorofa. Tumejenga shule ya sekondari ya Arusha Telat, tumejenga shule ya sekondari ya Arusha Muriet pale kwenye eneo la NSSF. Kwa tumeshaongeza, tumejenga shule nyingine mbili za sekondari, kiasi ambacho kwenye kata ya Muriet peke yake tuna shule mpya kabisa za sekondari tatu. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako, hapa hakuna maneno, hapa ni vitendo kwa kwenda mbele. Ukitaka kuona shule utaziona, na sio shule moja. Wewe ushaona wapi? Kuna majimbo mengine wanahangaika leo kujenga sekondari kwenye kila kata. Sisi leo kwenye kata moja tunajenga shule tatu. Mwambie jirani yako kazi inaendelea. Lakini bado pia kipindi hiki cha ubunge